Soki obouge kote mpo babougeaka te kote mibale te.
Keba.
Yango eza kote moko moko.
Ah, tozali awa, tozotutula bango, toza awa. Toza awa,
Antuka mulenge mulenge vwisha. Yego. No problem. Leka galuka wa. Galuka kidogo ni gwatwalira abantu.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Channel ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment, and share kwa watu wengine au sabone kabisa kwa lugha ya Kifaransa. Utakuwa unapata habari zote zinazopatikana hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Karibu sana, channel ni Muteba TV. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo: alama ya kujumulisha 1859 3388406. Hizo ni namba zetu za ofisi ambazo unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi au ukatutumia matukio yoyote popote ulipo kwenye uwanja wa vita, popote tu ulipo unaweza kututumia taarifa ambazo wewe mwenyewe unazo uhakika na kututumia hapa ili tuweze kuwatangazia pia wengine ambao wanaozihitaji. Karibu sana channel Muteba TV. Mtangazaji wa siku ya leo naitwa ni Muteba. Andika tu Muteba TV kwenye mtandao wako wa YouTube utatupata na utazidi kupata habari zote zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye channel yako ya Muteba TV. Leo tutakwenda kuchunguza habari nyingi sana ambazo hasara kubwa. Tunaposema hasara yani perte ambazo M23 wameweza kuzipata kubwa zaidi maeneo za Fizi, maeneo za Fizi, maeneo kama vile Rugezi, maeneo ya Rugezi ni hatari sana ambazo zimeweza kutokezea maeneo yale, mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo yale pale ambapo vikosi vya General Ngoma Nzito ambazo vinazidi kufanya operation zake maeneo zote za Fizi, maeneo za Minembwe. Hali ni hatari sana. Utakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea maeneo za Fizi. M23 wamepata hasara kubwa sana na wengi kukamatwa mateka kama huyu ambao mumeona nimekuwekea hapo, wamekamatwa mateka kwenye uwanja wa vita. Hali ni mbaya sana, lakini pia wengine wamekimbia kwenda kujisalimisha kwa makabila mbalimbali ambazo zinazopatikana kule Minembwe. Vita ikawa ngumu sana, wanawake na watoto wamekosa vyakula, wanaanza kujiripoti kwa Wakongomani maeneo mbalimbali. Karibu sana, channel yako ni bora zaidi ni Muteba TV. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari zingine zinazoendelea maeneo zote ambazo bado kunakosekana usalama kama vile Bukavu na Goma. Lakini jambo lingine hata Katogota tutakwenda kujua ukweli mzima kuhusu Katogota, kile ambacho kinachoendelea Katogota baada ya kuona M23 kuingia maeneo za Katogota na kukamata picha na mavideo kupandisha kwenye mtandao wa kijamii kwamba wamekamata Katogota. Lakini tutakwenda kusikia msemaji wa Wazalendo ambaye anapatikana maeneo za Uvira, kile ambacho aliweza kuzungumza kupitia TV za Muteba TV. Utakwenda kusikia na kuangalia kile ambacho kinachoendelea maeneo zote za Katogota. Lakini maeneo mengine za Lubero, kile ambacho kinachoendelea kwa ngambo za Lubero, mapambano bado yanazidi kuripotiwa, yanazidi kuendelea kabisa, huku M23 wakiingia hasara kubwa zaidi kwa kila kitu ambacho kinachoendelea kupitia maeneo kwenye uwanja wote wa vita. Channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Endelea kusabone, utazidi kupata habari zaidi kutoka channel yako ya Muteba TV. Karibu sana habari zetu kamili. Tunaanzia maeneo zile za Fizi, maeneo za Fizi, kile ambacho kinachoendelea. M23 wameweza kupata hasara kubwa zaidi ya wanajeshi wao pamoja na vifaa pamoja na kukimbia maeneo mengi, raia kusambaratika, kwanza kwenda kuomba misaada kwa Wakongomani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kile ambacho kinachoendelea Minembwe ni hatari. Unajua hakuna njia, wale wameshajifunga sasa hivi kwenye maeneo za Minembwe, hakuna njia kusema kwamba wanaweza wakatoka waingie Fizi au waende wapi. Kwa hiyo chakula kinakosekana maeneo za Minembwe, chakula vyakula vinakosekana kwa sababu M23 wameshajifungia hapo, hawawezi wakatoka. Hawawezi wakatoka pale wala kwenda kutafuta chakula, kutafuta maisha, hamna, wote wako pale. Kwa hiyo wanawake wanaanza kwenda wanakimbia, wanaanza kimbilia kwa Wakongomani. Lakini tutakwenda kuangalia zaidi tujue kwamba Ni kitu gani? Je, ni siasa au ni kitu gani kinachoendelea kwenye channel yako bora ya Muteba TV? Maeneo za Fizi, wazalendo ambao wanaongozwa na General Ngoma Nzito ambaye anafanya operation zake maeneo zile zote za Fizi na Minembwe, ameweza kupiga M23 na kunyang'anya vijiji takribani vitano ambavyo M23 walikuwa wamedhibiti na kurudishwa nyuma kabisa kusogea mpaka maeneo za kule Minembwe Centre, vijiji ambavyo M23 walikuwa wamedhibiti kama vile Rugenzi. Maeneo za Rugenzi, watu wengi wameweza kusema kwamba Rugenzi palikuwa ni ngome au ngome nzito sana ya M23, lakini General Ngoma Nzito, kama unavyosikia jina lake ndiyo kazi yake. Jina pia linawakilisha mtu. Ameweza kuingia maeneo yale na kushambulia vikali sana M23 na kusambaratisha M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mapambano haya yamefanyika jana. Mapambano haya yamefanyika jana kuamkia leo, kwa sababu vinavyofanyika lazima tukupe taarifa leo leo za mbichi mbichi zinazopatikana kwenye Muteba TV. Kama unataka kusikia habari mbichi ya leo leo, habari mbichi ambayo bado inaendelea kwenye uwanja wa vita maeneo za Est, Nord Kivu, Sud Kivu na maeneo mengi Manyema huko, basi sikiliza tu Muteba TV. Hapa ndipo utakao unapata habari zaidi za kutoka kwenye uwanja wa vita. Hii ndio TV yako bora zaidi ambayo inakusambazia habari zaidi kwenye pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Maeneo yale ya Rugenzi wameweza kukamata M23 mateka wengi tu ambao wameweza kupigwa na kusalimu amri au kusalenda. Kwa Kiswahili kingine ni kwamba sisi hatuwezi tena. Huyu ambaye tumekuwekea hapo kwenye screen mwanzo mwisho, wamekamatwa mateka na viongozi ambao walikuwa wanaongoza vikosi hivi vya M23 maeneo yale wameweza kukamatwa, na huyu akiwemo. Hatuwezi kuweka wote hapa, huyu kwanza tunamweka hapa ili wandugu zake wamjue kwamba tayari wameshaasha kwa mikononi mwa wazalendo na hatujui kile ambacho kinachoendelea. Na wazalendo sasa hivi wana mtindo mzuri sana. Ukikamatwa mateka wewe ni kwenda kabisa. Nafikiri watu wananyelewa hapo, watu wazima ambao tunawatangazia habari hizi kutoka channel ya Muteba TV. Ukikamatwa mateka wewe ni kwenda. Hapo nafikiri tunakuwa deja tumeshaelewana. Channel ni Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu. Wameweza kupoteza kabisa, maiti zimeweza kuogotwa maeneo za Rugenzi za M23 baada ya mapambano hayo yaliyoendelea jana kuamkia leo, maiti zaidi ya 30, maiti zaidi ya 40, na hatukupoteza mzalendo hata umoja. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hatukupoteza mzalendo hata mmoja kwenye mapambano hayo yaliyoripotiwa jana, lakini M23 maiti zimeokotwa. Kama unabisha nenda Minembwe ukaone, nenda zone ya Fizi peke yako ukajionee kwenye uwanja wa vita. Naam, tunavyoendelea na taarifa zetu, maiti zaidi ya 30 ambao wameweza kuogotwa kwenye uwanja wa vita, kwa sababu M23 wamepigwa, wameshindwa kuja kuogota maiti zao. Ni kwamba wazalendo baada ya kuingia sasa kwenye uwanja wa vita, baada ya kugomboa vijiji vingi sana ambavyo vinapatikana maeneo yale, ni kwamba wameona maiti 30 wakaanza kuzikusanya na kuweka pale. Hao ndio wenyewe wameweza kupoteza maisha hapo hapo, na mzalendo hata mmoja hakufariki kwenye vita hiyo ya jana pale Rugenzi. Lakini kile ambacho kinachoendelea, watu ambao wameweza kupata masasi upande wa M23, wale ambao unakuta wamekatika mikono lakini bado wazima, wengine wamepigwa masasi bado wazima, wengine bado wanapumua pumua kidogo kidogo, wamekutwa 26 kwenye uwanja wa vita maeneo zile za Rugenzi, zone ya Fizi huko. Tunapoendelea na taarifa zetu za habari, yani wamepigwa kipigo kibaya, wamepata hasara kubwa, kwa sababu hata viongozi ambao walikuwa wanawaongoza kwenye uwanja wa vita wamefariki, na waliobaki walikimbia Minembwe, wamerudishwa, yani wameenda Minembwe mbio sana bila hata kusimama kwenye uwanja wa vita, kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia silaha ambazo zimeweza kukamatwa, kumbuka wale wote ambao wako pale, wale 30 au wale watu 30 M23 ambao wako maeneo zile za Fizi ambako ni Minembwe. Tunaposema ni M23 manake ni wale wanajeshi ambao wameshajiunga na M23, wale ambao walikuwa wanaongozwa na General Makanika.
Jamani, wale ndio washajiunga na M23. Kwa hiyo sisi lazima tuwaite ni M23, tuweze tukawaita jina yao ya zamani ambao walikuwa wanaitwa wakati walikuwa bado wanajitegemea. Kwa hiyo washakuwa ni M23 ambao wako kule maeneo za Minembwe. Kwa hiyo wameweza hawa wanajeshi 30 wa M23 ambao wamekufa, silaha zao 30 zimekamatwa. Zote ziko mikononi mwa wazalendo, lakini hao wengine ambao wameshapigwa hawakukufa 26 au 26 ambao wako na vidonda na nani, na wenyewe walikuwa pia na masasi na bado na mabunduki na bado gala zao, kwa sababu kumbuka, kama wanapambana lazima wawe na gala zao. Gala manake ni mabunduki za pembeni, masasi vyote vimekamatwa na wazalendo, lakini na silaha zingine 8 ndogo ndogo na ambazo zilikuwa zimekutanika maeneo zile za uwanja wa vita. Channel ya Muteba TV, endelea kusabone, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Hizo ni habari za kutoka kwenye zona ya Fizi, maeneo zile za Minembwe. Lakini maeneo za Fizi pia, kwenye maeneo za Baraka kumeweza kukamatwa wezi wengi tu ambao walikuwa wanaibaiba mbuzi na vitu vingine. Unajua hali nayo ni hatari. Kwa hiyo wale wamefanywa operation wakakamatwa na wamekuwa chini ya ulinzi. Tunaendelea na taarifa zetu za habari kutoka channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tunazidi kukuandalia kupitia hapa channel yako bora ya Muteba TV. Lakini tunakimbilia maeneo za Lubero pia, kile ambacho kinachoendelea. Nilikwambia kwamba channel ya Muteba TV inakupa habari mbichi mbichi ambazo zinazoendelea, alafu pia ni za kweli. Sisi hatuwezi kusimama hapa tukutangazie mambo ambayo hayafanyiki. Tunakwambia kitu cha kweli. Unajua adui kazi yake ni kusambaza habari za uongo ili wakongomani waogope. Sasa kama wewe ni vrai Congolais na huko mkongomani unataka nchi yako, fuatilia channel ya Muteba TV, endelea kusabone kwa sababu utazidi kupata habari. Mkifuatilia zaidi vifaa vyote au taarifa zingine za habari zinazoendelea kwenye mitandao za adui, ni kwamba hata kupunguza wameshapunguza. Wameshapunguza kwa sababu uongo wao umeisha. Sisi kama wazalendo tuna zidi kuwapa habari za ukweli zinazoendelea kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Tunaingia maeneo zile za Rutshuru na Lubero. Kile ambacho kinachoendelea ni kwamba wazalendo bado wanapambana. Wazalendo bado wanapambana, mapambano ni makali sana yanayozidi kuendelea, huku wazalendo wakizidi kusukuma kabisa gurudumu au kufanya kazi nzuri kwenye uwanja wa vita kama vile Lubero, Rutshuru, pale ambapo wazalendo wanazidi kusonga mbele na kukamata vijiji vingi sana maeneo zile za Lubero na Rutshuru. Channel Muteba TV hapo tutazidi kupata habari zaidi. Ni kwamba wazalendo walikimbia maeneo M23 wamekimbia maeneo za Rutshuru, wamekimbia maeneo za Rutshuru na maeneo za Lubero. Kwa hiyo wako kwenye vijiji vingine ambavyo bado mapambano yanaendelea kwenye maeneo mengi sana za Rutshuru kule. Kuna vijiji ambavyo tayari vimeshagombolewa, zaidi ya vijiji 6 ambavyo tayari M23 wamekimbizwa na wazalendo tayari wameshaingia kwenye vijiji hivyo. Kwa hiyo operation hiyo bado inaendelea. Bado inaendelea kabisa kwenye uwanja wa vita samani, kwenye uwanja wa vita kile ambacho kinachoendelea ndicho hicho kabisa, hakuna kitu kingine kinachoendelea kwenye maeneo hayo tofauti na wazalendo kupiga na kutandika M23 ambao ni waasi wa M23 AFC M23. Hizo ndio habari zetu zinazopatikana maeneo za Rutshuru na Lubero, lakini tunakimbia moja kwa moja kwenye maeneo mengine ambapo panajulikana kama vile Katogota. Katogota, kile ambacho kinachoendelea ni kutogota kabisa, kama unavyojua jina na maana yake. Tunapokuambia jina ina maana yake. Katogota bado panazidi kutogota kabisa. Ni kwamba M23 walifanya siasa za tuseme tu siasa ambazo bado ni ndogo zaidi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wamefanya siasa ndogo ndogo sana ya kuingia maeneo ya Katogota na kukamata picha, kukamata mbule ma video pale, na yule jamaa ambaye ni muhasi kabisa, ambaye Mkongomani ambaye alisimama akaanza kutangaza na kusema kwamba sisi unaona tuko hapa Katogota. Ndugu msikilizaji, hakuna M23 tena maeneo za Katogota. Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea Katogota. Hakuna M23 tena maeneo za Katogota na wala hakuna wazalendo. Pale ni uwanja wa vita ambao umebaki. Unajua anayeruhusiwa kuongea kama wamekamata muji au miji ni Willy Ngoma. Yule ndio akitangaza ujue kwamba wamekamata, lakini Willy Ngoma aliweza kubaki kimya kwa sababu anajua kwamba wenzake wanadanganya, wenzake wanadanganya kwa sababu walidanganya kwamba tumekamata Katogota. Ni kwamba ni mapambano yalikuwa yanaendelea siku ile.
Habari zilivuma kabisa M23 wako Katogota, lakini ukweli wa sasa hawajawahi kukamata Katogota kabisa kwamba wamedhibiti. Wakati walitangazaga hiyo picha au hiyo video ni kwamba pande moja kulikuwa ni wazalendo na pande nyingine kulikuwa ni hao M23, lakini kwa sasa Katogota haimilikiwi na M23 wala wazalendo, ni uwanja uko wazi. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni uwanja ambao uko wazi. Nafikiri tunaelewana vizuri na tunaeleweshana pia, ili uweze kuelewa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wetu wa mapambano pale. Ni kwamba pale pako wazi na hakuna mzalendo wala M23 maeneo za Katogota, ni kwenye uwanja wa vita. Kwa sababu kama walifanya mkutano kwamba si mnaona tuko hapa Katogota, raia walikuwa wapi? Kama umekamata mji lazima raia warudi na mfanye mikutano na raia. Hakuna mkutano hata mmoja ambao M23 waliweza kufanya na raia maeneo za Katogota, wote bado wanakimbia na mji ule bado upo wazi kabisa, bado uko wazi, hakuna yoyote anayedhibiti. Huku milima yote ya Katogota, milima zote za Kamanyola zinadhibitiwa na wazalendo. Lakini sasa utakwenda kuuliza kwa nini sasa hawaingii maeneo za Kamanyola? Kwa nini? Vita ni siasa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kumbuka wazalendo wanafanya kazi ngumu sana, ambapo wakati mwingine wanalazimika kupambana hata na FARDC. Wakati mwingine wanalazimika kurushiana hata risasi hata na wanajeshi wengine kutoka Burundi, kwa sababu wanazidi kuwazuia msiende hivi. Lengo ni nini? Wapitishe adui, lakini ni kwamba hakuna adui atakayepita pale. Na kuna watu wengine wameweza kuandika comment zao hapa kupitia channel ya Muteba TV. Akaandika comment yake akasema hivi, sitataja jina lake, lakini akasema kwamba wazalendo wanakuwa wanapiga kwa kuzuia. Waambia wazalendo waache kupiga kwa kuzuia. Ni kwamba yeye kwa mawazo yake huyu ndugu yetu akawa anasema kwamba wazalendo wanapigana kwa kuzuia ukuta, kwamba angalia kulikuwa ukuta maeneo za maeneo mbalimbali huko za Kabamba na wapi, lakini walizibomoa. Kulikuwa ukuta. Sasa hizo ukuta ambazo zilibomolewa zilikuwa ni za Batretre, tukujibie tu moja kwa moja, ni ya FARDC, samani FARDC wale ambao walikuwa wameshakula pesa na ndio maana walifungua zile ukuta, lakini ukuta au zile ukuta za wazalendo hazitafungulikaga hata siku moja, na ile ni nafasi ya kumaliza adui. Hiyo ni nafasi ya kumaliza adui. Ya nafasi ya kumaliza tu adui. Kwa hiyo adui hawezi kabomoa hapo eti aendelee hata Luvungi wala wapi, hakuna njia ya kupita, kwamba hali ni ngumu, hawana uwezo wa kupita maeneo yale. Wameweza kufanya vikao vikubwa sana maeneo za Bukavu na kusema kwamba kwa nini hatujapita hapa, lakini baada wao kuja na zile gari zao nne na viongozi wengine wamepigwa kipigo kibaya sana na kurudishwa. Wengi wameenda kukaa Bukavu na kwenda kuzika vice gouverneur ambaye ameweza kufariki maeneo zile za Bukavu, na yeye ameweza kufariki huyo vice gouverneur ambaye ameweza kufariki maeneo za Bukavu, alizikwa jana. Ni kwamba kulikuwa ni vituko sana kwenye uwanja wa vita, kwenye uwanja huo wa mazishi pale maeneo za Bukavu. Yani kulikuwa ni mmoja jamaa anapendaga kuzungumza kwamba ni makahoko, yani M23. Sisi kama Muteba TV tunasema ni mbolea. Yani zilikuwa ni mbolea tu. Colonel Nangaa na yeye alikuwa pale kwenye mazishi hayo maeneo za Bukavu, lakini ilikuwa ni Wanyarwanda mtupu, ni Watusi mtupu, nipo yani wao ndio walihudhuria mazishi, wengine kutoka Rwanda, wengine kutoka wapi, ndio waliohudhuria mazishi ya huyu ambaye amefariki maeneo zile za Bukavu. Yani mpaka Wakongomani walijiona kama vile ni wako kwenye pays nyingine, pays étranger, kwa sababu kwenye kilio hakukuwa Mkongomani, raia hakuna aliyeenda, labda yule ambaye yuko upande wa AFC M23 samani ndo waliofika kwenye yule msiba, lakini walikuwa ni Wanyarwanda mtupu ndio waliokuwa maeneo yale pamoja na wenzao ambao wanawaunga mkono. Channel ni Muteba TV, endelea kufuatilia taarifa zetu za habari. Lakini tutakwenda kuhusia habari zingine za Walungu, kile ambacho kinachoendelea, yani majibizano makali bado yanaendelea kati ya FARDC pamoja na Wazalendo. Bado tu hawaelewani kabisa hata saa moja. Wazalendo hawaelewani na FARDC. FARDC mpaka wanaanza kutafuta kiongozi, hatutamtaja jina, kwamba waweze kumumaliza na kumuua maeneo yale, kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu kila mtu ana risasi, hawezi kukatisha mwenzako amani na wakati na yeye ana risasi lake mkononi. Kwa hiyo bado majibizano bado ni makali sana, tutakuja kuambia kile ambacho kitazidi kuendelea maeneo mengine. Lakini channel ya Muteba TV M23 wanazidi kupata hasara maeneo za Fizi, Rugezi, lakini pia maeneo za Lubero wanapigwa sana, lakini pia maeneo zote za Katogota wanazidi kupigwa vibaya. Kama mnavyojua channel ya Muteba TV tunazidi kuletea habari mbichi mbichi kabisa kama hapa tunavyojua. Mtangazaji wa siku ya leo naitwa ni Muteba. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.